Kanyaga wote, kanyaga wote, kanyaga, kanyaga juu ya vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo. Pasua hizo tunguri zao kwa jina la Yesu Kristo. Pasua kabisa huo viungo, pasua hivyo viungo hivyo, hivyo viungo vya kichawi. Anaitwa nani huyu? Nani mwenyeji wake? Flora. Kwa jina la Yesu, huyo aliyekufunga, huyo alifunga maisha yako, alifunga milango yote ya baraka, ninamkamata, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga, namtisha chini ya miguu yako sasa. Amekutisha muda mrefu, ni zamu yake sasa kutishwa na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtisha kwa jina la Yesu, maana imeandikwa tutakalofungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Leo ninakufungua, nafungua tumbo lako hilo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hilo jeneza, ninalipasua, pasua, pasua. Huyu anaitwa nani? Mwenyeji wake huyu nani? Anaitwa nani? Esther. Hilo jeneza ninalipasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hafi huyu, hafi, hafi, ataishi, lazima aishi, amtumike Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa damu ya mwanakondoo ninakanyaga, pasua hilo jeneza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo. Acha imbe huyu, acha imbe, acha imbe, acha imbe kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia imbe kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za kukata tamaa, roho zote za kuchoka na kujikinai, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakanyaga enye maadui wa maneno, maadui wa kila aina, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika itafanikiwa. Hizo silaha zote kutoka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo ninaziharibu leo kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga zote na wakanyaga maadui zako. Wamekukanyaga muda mrefu, na mimi nawakanyaga sasa. Achieni, achieni, achieni huo uchawi wa muda mrefu huo uliokaa kwenye maisha yako. Huwezi kupiga hatua, huwezi kwenda kokote, wala huwezi kufika kokote. Huo uchawi ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la msikie mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninawakanyaga wote, kanyaga wote, kanyaga maadui, kanyaga watesi, kanyaga wote, kanyaga wote, kanyaga wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nawakanyaga, kanyaga, kanyaga wote, kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, ninawakanyaga wote, ninawakanyaga wote, kanyaga wote, kanyaga wote, nawakanyaga wote, kanyaga wote, kanyaga wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwingine aje ashike hapa. Shike huyu, shike huyu. Shika hapa. Aje mtu mmoja kushika hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wakanyaga, kanyaga wote, kanyaga tena, kanyaga wote, kanyaga. Pasa viungo vyote hivyo, pasa uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo, ninawakanyaga wote, kanyaga wote. Uchawi kutoka Dar huko kwa jina la Yesu Kristo, huo uchawi kutoka Dar es Salaam huo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, ninaukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga. Kanyaga kabisa kwa jina la Yesu. Kanyaga uchawi, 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 ninaukanyaga, ninaukanyaga, ninaukanyaga wote, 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 kanyaga kabisa kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kanyaga, kanyaga wote. Uchawi wa kufanana huu ninauharibu, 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 ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote. Uchawi wa kufanana huu ninauharibu, ninauharibu. Uchawi unatafuna watoto kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi unaharibu makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninauharibu, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia asome mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu.
Zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, ninaharibu uchawi kwa jina la Yesu Kristo, ninauharibu wote kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Acha mgongo wa mtu huyo, yenye mashetani wakuu wa giza wote, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Achia mtu huyo, achia maisha yake. Mmekanyaga muda mrefu maisha yake, nami leo ninawakanyaga, nami leo ninawakanyaga, kanyaga, kanyaga wote, kanyaga kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kanyaga wote, pua kwa moto wa Mungu Eliya, kwa jina la Yesu Kristo, kanyaga wote, na wakanyaga, kanyaga wote, kanyaga wote kwa jina la Yesu Kristo, kanyaga wote, kanyaga maadui wamekanyaga muda mrefu, na ni zamu yako sasa, lazima wakanyage kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, ya wote mliokanyaga familia hii kwa jina la Yesu Kristo, nami leo nawalipia kisasi, nawalipia kisasi watu hawa kwa jina la Yesu, kanyaga wote. Huo uchawi wa muda mrefu ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Achia, achia ufanikiwe, achia ufanikiwe, achia wazae, achia waolewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaharibu wote, haribu wote, haribu wote, pua kwa radi ya Mungu wa Eliya, kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu zote, jina lenye uwezo wote, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, acheni utumishi na ufunua na kuweka wazi utumishi uliomo ndani ya mtu huyo kwa jina la Yesu. Pokea kufunuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti za ndoa, mauti za ndoa, mauti za afya, mauti za familia, mauti za maisha, mauti ya biashara, kataza mauti, mauti za kiroho na mauti za kimwili, zote kataa, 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 kataa. Maana imeandikwa, analituma neno lake, neno lake linaenda kututoa katika maangamizo, au maangamizo ya kiroho, maangamizo ya kimwili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakataa mauti, tunakataa mauti, tunakataa mauti juu ya miili yetu, tunakataa mauti juu ya nyumba yetu, tunakataa mauti juu ya kazi ya mikono yetu, tunakataa mauti, mauti, mauti za kila aina, tunazing'oa, tunaziharibu, tunazibomoa, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa hizo mauti, tunazikataa hizo mauti. Kataa hizo mauti, kataa, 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 kataa mauti juu ya masomo yako, kataa mauti juu ya kazi ya mikono yako. Wewe utafukuzwa kazi, hawafukuzi kazi, nasema kataa hizo mauti, kataa kabisa, kataa hiyo mauti, kataa mauti, kataa, kataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa mauti, ninang'oa mauti, ninang'oa mauti, hizo za kuzimu, hizo za mauti, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, ninaziharibu hizo mauti, mauti za kiroho, ninaziharibu mauti za kimwili, ninaziharibu, haribu, haribu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, ninaziharibu Kwa jina la Yesu.
Mauti zote, Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Kwa jina la Yesu napokea nguvu ya kuishi juu yangu, juu ya familia yangu, maana imeandikwa, ataniokoa mimi na watu wa nyumbani mwangu.
Kwa jina la Yesu. Napokea nguvu ya kuishi juu yangu, juu ya familia yangu, maana imeandikwa, ataniokoa mimi na watu wa nyumbani mwangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho zote za mauti ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho zote za mauti ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Mauti za kiroho ninaziharibu, mauti za biashara, mauti za kazi, mauti za mahusiano, zote naziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti za kiroho ninaziharibu, mauti za biashara, mauti za kazi, mauti za mahusiano ninaziharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mauti za magonjwa ninaharibu kwa jina la Yesu.
Mauti za magonjwa ninaharibu kwa jina la Yesu.
Kuna watu mmewekewa mipaka, mmeambiwa mwezi wa 8 msivuke.
Ndio, ndio,
Huyo mama huyo mwenye nguo ya bluu, huyo mama mwenye nguo ya bluu huyo, mwezi wa 8 utavuka, unavuka, lazima uvuke.
ndio,
Wewe hapo lazima uvuke. Sema kwa jina la Yesu, navuka. Sema navuka, navuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii mauti mlikuwa mmemwekea kwamba akate tamaa, aone kuishi ni kwa nini. Kwa jina la Yesu Kristo, hii mauti ninaiharibu kama ilivyo rangi ya bluu, rangi ya mbinguni, ninampa sasa kuishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka neno la mtu wa Mungu alisema, mwaka huu watu wengi watafukuzwa ajira.
ndio, ndio, yes, ndio, ndio, ndio,
Kuna watu wamepangiwa kufukuzwa ajira, hafukuzwi, ufukuzwe kazi. Kumbuka neno la mtu wa Mungu alisema mwaka huu watu wengi watafilisika, haufilisiki.
amen, ndio, amen, amina, amen, amina,
Nasema ufilisiki kwa jina la Yesu, ufilisiki, haufilisiki. Nasema kazi ya ufukuzwi na ajira utapata na mshahara utaongezewa.
amen,
Tunawanyang'anya waovu miaka yetu ya mazuri,
ndio, ndio,
na yale mabaya ambayo walikuwa wameshafika kwenye vichwa vyetu tunayang'oa, tunawapa wao kwa jina la Yesu.
amen,
Maana imeandikwa, kila pando usilopanda Baba mbinguni litang'olewa.
ndio,
Tunang'oa mauti zote ambazo ulikuwa umewekewa kwamba ukipita kwenye njia panda hili hauvuki.
ndio, amen.
Nasema pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuvuka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuolewa, nguvu ya kuoa, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kujenga, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala, nguvu, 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 nguvu ya kuzaa.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Pokea nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu, operation kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kufaulu kwenye masomo yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu ya kuvuka kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Funika macho yako, nyanyua mikono juu. Kuna watu hapa, kuna mtu huyu hapa, hautolewi kazini wala ndoa yako haiharibiki. Kazini hautolewi wala ndoa yako haiharibiki kwa jina la Yesu. Kazini hautolewi wala ndoa yako haiharibiki kwa jina la Yesu. Hao waliopanga kukutoa kazini ninawatoa wao. Huyo aliyopanga kuharibu ndoa yako ninamharibu yeye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu. Pokea mtaji mkubwa, pokea mshahara mkubwa, pokea na miradi mingi, pokea na watoto kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamepangiwa kazini kupunguzwa. Huyu hapo apunguzwe kazini, nasema kwa jina la Yesu Kristo. Apunguzwe kazi, wewe nasema. Nasema apunguzwe, apunguzwe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ndo nawapunguza hapa, ndio kwenye MadhabahuYaUtakaso hapa. Kila kitu kinawekwa wazi, kila kitu kinawekwa wazi, yaliyo sirini, yaliyo gizani yanafunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapunguza nyie, ninawapunguza nyie, ninawapunguza nyie, ninawapunguza nyie, ninawapunguza nyie kwa jina la Yesu Kristo. Ninamsimamisha sasa, naimarisha na mshahara wake kwa jina la Yesu Kristo, na miradi yake yote nainua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea na mume mwema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tulia hivyo mbele za Bwana, endelea kutengeneza moyo wako. Roho Mtakatifu anapita.
Roho Mtakatifu asikupite, maana Yesu Kristo alisema kaeni hapa mpaka nguvu itakapoijilia. Leo ni siku ya kupokea nguvu kutoka kwa Baba. Unaweza kumwomba Mungu taratibu, unaweza kuongea na Mungu. Mwanamke ana kinywa chake kilinena tu. Huyu aliyopanga kutoroka nyumbani, huyu mtoto alipanga kutoroka nyumbani, panga kuondoka nyumbani uende mbali pasipoeleweka, panga kuondoka nyumbani uende mbali pasipoeleweka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto walioko nje waambie waingie ndani, watu walioko nje huko waambie waingie ndani. Atoki huyu wala haendi huko, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamrejesha, namrejesha, namrudisha. Roho ya utulivu, malaika wa utulivu, tawala sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kutulia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Endelea kutulia kwa Mungu wa Eliya tu kutetea, yupo vizuri, yupo vizuri. Taa ya Mungu ipo hapa imewaka, taa ya Mungu imewaka, nuru ipo, nuru ipo, nuru ipo, nuru ipo. Kuna watu wamepangiwa hapa mkapate ajali, mkagongwe na pikipiki. Kwa jina la Yesu, hii mauti mlompa mama huyu, hafi mama huyu, nasema hafi. Hiyo ajali mlikuwa mmempangia ninaiharibu. Hafi, nasema hafi kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo ajali ninaiharibu na kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Ninamtenga na kumwepusha na hiyo ajali kwa jina la Yesu Kristo, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Eliya anaendelea kupita, anaendelea kupita, anaendelea kupita. Endelea kumwambia taratibu, usinipite na mimi. Endelea kumweleza yeye ni mwaminifu, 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 yeye ni mwaminifu. Leo siku ya kupokea nguvu, leo ni siku ya kupokea nguvu. Endelea kumwambia, endelea kumsihi, endelea kumsihi. Darubini ya Mungu ipo hapa, taa ya Mungu ipo hapa. Endelea kumsihi. Ni kweli kabisa, mtaji wako umeporomoka, ndoa yako haieleweki, afya yako imeporomoka, umezoofika, una chochote cha kujivunia. Endelea kumwambia Mungu asikupite, asikuache. Nguvu, nguvu. Leo ni siku ya kupokea nguvu tena, ni siku ya kupokea nguvu kwa upya, nguvu kwa upya, nguvu kwenye ndoa zetu, nguvu kwenye biashara zetu, nguvu kwenye kazi ya mikono yetu, nguvu kwenye wokovu, nguvu kwenye maisha ya usafi na utakatifu, nguvu, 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 nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Kuna watu huyu hapa umepangiwa mtaji wako ukatike, wamekula mtaji wako, wanasema tuone sasa kama utapata tena mtaji. Nasema utapata mtaji wako, utapata kwa jina la Yesu Kristo, na kuongezea mtaji kwa jina la Yesu Kristo, maana neno la Mungu li hai. Neno ndio mtaji wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo anayekula mtaji wako huyo, huyo anayekula mtaji wako huyo, ninamharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninamharibu, ninamharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuza mtaji wako sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Narejesha mtaji wako, achia mtaji wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Piga wote, ponda kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni mashetani mlioshika mikono yake nyie, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Huyu naye kama huyu naye unataka kutoroka nyumbani uende wapi? Kwa jina la Yesu Kristo atoroki huyu, nasema atoroki wala ondoki kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye binti yako wamepangia afe mwezi wa 9, nasema afe. Binti yako afe mwezi wa 9, afe. Binti yako afe, afe. Hiyo mauti iliyoko kwa binti yako hiyo mauti iliyoko kwa binti yako, wanasema kwamba mwezi wa 9 lazima afe. Nasema binti yako afe, afe, afe Kwa jina la Yesu. Nasema binti yako hafi, hafi. Nakataa hiyo mauti, nakataa, nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamrudisha, narudisha uhai wake na uzima wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwana ya Yesu. Pokea kuishi huko huko uliko kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutulia mbele za Mungu. Nguvu zipo hapa. Leo ni siku ya kupokea nguvu kwa upya, nguvu kwa upya, nguvu kwa ajili ya familia zetu, nguvu kwa ajili ya ndugu zetu, nguvu kwa ajili ya watoto wetu, nguvu kwa ajili ya wajukuu zetu, nguvu kwa ajili ya taifa letu, nguvu kwa ajili ya nchi yetu, nguvu kwa ajili ya Afrika, nguvu kwa ajili ya miili na roho zetu, nafsi zetu, nguvu. Endelea kumsihi Mungu wa Eliya asikupite, asikupite, asikupite. Au mashetani wanataka ujiue, au mashetani wanataka ujiue, unajiona una thamani. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, nasema wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuishi, nguvu ya uthamani wako, nguvu ya uthamani wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa jina la Yesu. Nguvu, kupa nguvu. Au mashetani wanaosema kwamba utajiua kwa mikono yako, nasema haufi, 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 nasema haufi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye uweza, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Hamna watu wa kumshika huyu, au mnaogopa? Pokeeni moto, pelekeni kule mbele, peleke kule mbele. Haya, mwingine ashike hapo, peleka kule mbele, shika huko, peleka kule mbele, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao bado hujafikiwa, endelea kumsihi Mungu tu, Mungu tu. Darubini ya Mungu ipo hapa, inaona kila mahali, inaona kila mahali, inaona kila mahali. Wewe endelea kumsihi Mungu tu, endelea kumwambia Mungu tu. Darubini ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa. Jicho la Mungu lipo hapa. Jicho la Mungu Eliya lipo hapa, linafanya kazi, linatenda kazi. Endelea kumwambia tu Mungu. Oh. Endelea kumsihi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye akasema usitoke hapa mpaka nitakapo wapa nguvu. Musa akasema, Baba, usitoe hapa usipokwenda na sisi. Ndio nataka nikupe nguvu ya kufika unapostahili kufika. Umejaribu kupanda peke yako umeshindwa. Umejaribu kusogea peke yako umeshindwa. Umejaribu kupiga hatua peke yako umeshindwa. Umejaribu kuinuka peke yako umeshindwa. Umeinuka mara nyingi lakini umeanguka mara nyingi sana. Yaani umejaribu kuinuka umeshindwa. Unajaribu kupiga hatua unashindwa. Kila unapojaribu unavutwa nyuma, kwa sababu kuna kamba za mauti na kuzimu zimekufunga. Nasema leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, leo siku ya kupokea nguvu mpya tena. Leo ni siku ya kupokea nguvu mpya tena. Leo ni siku ya kupokea nguvu mpya tena. Leo ni siku ya kupokea nguvu mpya tena. Nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwana-kondoo. Hao wote wamekula nguvu zako, hao wote wamechukua nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo ninawaharibu, ninawaharibu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwana-kondoo ninabomoa hizo kuta zote zinazokuzuia usipige hatua kimaisha, kimasomo, kiafya, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta huo, ukuta wa mauti, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninabomoa kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza. Sauti ya Bwana juu ya wachawi, sauti ya Bwana juu ya waganga, sauti ya Bwana juu ya kuagiza wafuga majini, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninaharibu roho mbaya zote hizo roho za mikosi ninaziharibu, hizo roho zote ninaziharibu. Na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye njia zote, kwenye njia zote, njia panda zote, kwa jina la Yesu Kristo, ninamwaga moto kwa damu ya mwana-kondoo, ninamwaga moto, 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 maana imeandikwa moto unakula mbele yetu, ni miali ya moto inateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu, ninasambaratisha, ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninabomoa, ninaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti ya kutengeneza, hiyo mauti imetumwa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, achimbe shimo atadumbukia mwenyewe, ategee mtego utamnasa mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Uliko mauti, uliko mauti, hiyo mauti hiyo ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yangu, damu ya Yesu juu ya familia yangu, damu ya Yesu juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninawashinda enyi maadui zangu, ninawashinda enyi watesi wangu, ninawashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yangu. Yesu. Familia yangu. Damu ya Yesu. Maisha yangu. Jina la Yesu. Ninawashinda. Ninawashinda. Watesi wangu. Ninawashinda. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Damu yenye nguvu. Damu, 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 damu. Haya, piga makofi kwa nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.